Kocha Cedric Kaze ameweka wazi kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 na kueleza kwamba dirisha hilo litakapofunguliwa ndipo ambapo atajua amuongeze nani ama kina nani wataongezwa katika wale wachezaji wapya ambao watasajiliwa. Maanake ni kwamba sasa huenda Yanga ikaongeza baadhi ya wachezaji kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze, na kile ambacho ameweza kunukuliwa nacho nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hii. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado huja subscribe nikukumbushe uweze kufanya hivyo, lakini asante na heshima kwa kila mmoja ambaye yeye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Pia unaweza kutufuata huko ili kuendelea kupatiwa taarifa hizi kila ambapo nitakuwa nimeweza kuzichapisha kwa wakati. Au hiyo ni ngumu kuifuata Voice Kitaa, basi nifuate mimi hapa kwenye Instagram na Twitter peke yake, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva na unaiunganisha, wala usipate shaka. Na ukifanya hivyo basi utapatana na mimi hapo ama utakutana na mimi hapo na tunaweza kufahamishana pia mengi zaidi, kupiga story mbili tatu, kufahamiana kwa zaidi. Sasa nayo taarifa kuhusiana na kocha Cedric Kaze ambaye ameamua kuweka wazi kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2020, na itakuwa ni muda mahususi kwa vile vilabu kuweza kufanya marekebisho ambavyo vinaona kwamba kuna eneo la kuweza kufanya hivyo ama kuna umuhimu wa kuweza kuongeza mtu, basi wanaweza kuweza kufanya hivyo. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inatarajiwa kuweza kufanya hivyo kupitia kwenye kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Cedric Kaze, na mzungumzia kocha wa Yanga. Na hii ni kufuatia matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo wao ambao umepita. Kaze anasema kwamba walistahili kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi yao na Namungo, lakini makosa walioyafanya yalinufaisha Namungo na kuweza kupata alama moja katika mchezo huo. Yanga katika michezo yote ambayo Cedric Kaze amekwisha kuiongoza mpaka hivi sasa bado hajapoteza alama yoyote. Maana yake ni kwamba hajapoteza mchezo wowote tangu alivyokabidhiwa kibarua cha kuweza kuinoa Yanga. Lakini pia hata hivyo mara mbili mfululizo amepata alama moja moja, na hizo zimeweza kumfanya awe ameacha alama 6 katika michezo mitatu ambayo imepita, kwa maana michezo mitatu Yanga walioicheza. Anasema kwamba sare dhidi yao na Namungo sio matokeo walioyatarajia, kwani walihitaji kupata ushindi ili kuweza kuongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hata hivyo, anaamini bado timu yake ina nafasi ya kuweza kufanya vizuri, kwani kuna mechi nyingi mbele ambazo wataendelea kuweza kuzicheza ikiwemo mchezo na Azam. Na Kaze amenukuliwa na kusema hivi: Tulitamani kupata alama 3 ili kukaa juu ya msimamo wa ligi, lakini haikuwezekana. Baada ya kupata bao tulishindwa kuweza kujipanga na kuwapa nafasi Namungo ya kuweza kusawazisha bao hilo ambalo liweza kurudi dakika chache baadaye, kama dakika 2 hivi au 3 baada ya Yanga kufunga, Namungo wakaja wakasawazisha. Na kocha Cedric Kaze anasema kwamba kuna makosa kadhaa ambayo tuliweza kuyafanya, lakini ligi ni marathon, tunajipanga kwa ajili ya michezo ijayo, lakini bado mechi 6 kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, na muda ukifika tutajua tuweze kumwongeza nani, ila kwa sasa tupo na hawa wachezaji wetu ambao wapo katika kikosi ama wachezaji ambao wapo ndani ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ni kauli yake ambayo ameitoa Cedric Kaze kwamba ataangalia kwenye dirisha dogo na zimesalia mechi 6 kabla ya dirisha kuweza kufunguliwa, maanake ni kwamba mwezi wa 12, na huenda kuna mabadiliko yakaweza kufanyika kidogo kwa jinsi ambavyo ameshakwisha kuweza kukitazama kikosi kwenye hii michezo aliyoiongoza Yanga, licha ya kwamba hajapoteza, lakini Amepata sare na kuweza kushinda kwenye michezo mingine ambayo Yanga wameicheza mpaka hivi sasa. Na Yanga wamekuwa wakihusishwa na nyota mbalimbali kuweza kusajiliwa, lakini tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa Saidi Ntibanzonkiza ama Saido, ambaye yeye anasubiriwa tu pia baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa ndipo rasmi ataanza kuweza kutumika na wanajangwani hao. Lakini kwenye dirisha hilo dogo huenda tukaona baadhi ya watu wachache wakaachwa ama wakapunguzwa katika kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kuweza kutoa nafasi ya kocha kuangalia kwamba nani anaweza kuweza kumfaa, kwa sababu unafahamu usajili ambao Yanga waliofanya hawakuwa na kocha kipindi wanasajili. Hivyo kwa hivi sasa timu tayari imeshakwisha kuweza kucheza michezo kadhaa, kwa hiyo tayari pia hata kocha atakuwa ameona kwamba eneo lipi lina mapungufu na aweze kuongezea nguvu zaidi ama aweze kumleta mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ambayo anayahitaji. Na wakati anatoka katika kikosi cha Yanga aliweka wazi kwamba amekuja Yanga kuweza kubadilisha historia, lakini pia amekuja kuipa ubingwa Yanga. Hiyo ndiyo kauli yake ya kwanza kabisa Cedric Kaze alivyotoa kwenye ardhi ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunasubiria kuweza kuona hayo ama tunasubiri kuweza kuona hilo likitimia, na msimu huu Yanga wameonyesha jinsi gani ambavyo wamepania au wanautaka kwa nguvu zote ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Si haba, Yanga wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom, na mchezo unaofuata wanakutana na Azam ambao wanaongoza ligi, lakini tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungana, ila alama wanalingana ama alama zimekwenda sawa kwa maana ya 25 kwa 25, lakini Simba yeye yupo katika nafasi ya pili na anasafiri kuelekea pale nchini Nigeria. Yupo katika nafasi ya tatu na anasafiri ama wanasafiri Simba kuelekea pale nchini Nigeria. Watakuwa na mchezo wa hatua ya awali ya michuano ya mabingwa kwa maana ya ile ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo watacheza Simba dhidi yao na Plateau kutokea pale nchini Nigeria. Big up sana kwa Ima Music, lakini pia nitoe big up sana kwa Fathani Emmanuel kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up sana kwa Boniface Lekwasa. Boniface Lekwasa, kuwa makini sana kwenye maoni yako ambayo unayaandika, lakini nitoe big up nyingine kwenda kwa Zaruna Mwanajimbo na watu wengine wote ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kauli ambayo amenukuliwa nayo Cedric Kaze amesema kwamba wataangalia kwenye dirisha dogo litakapokuwa limefunguliwa ni nani waweze kumuongeza katika kikosi hicho. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.